Mimi ninaitwa Francisca Evaristi Maruma Kimario wa Kingachi Useri, kitongoji cha serikalini. Tarehe 30 mwezi wa 11 2019 nilienda kwenye harusi, nikabambana na mama mmoja amebeba opena yangu ambaye ilikuwa na alama, na alama yenyewe imeandikwa Gilbert and Donata. Mambo mengine imeandikwa thank you for coming. Ilifungwa tarehe 9 hiyo ndoa, tarehe 9 mwezi wa 11 2013. Sasa ile opena yangu ambaye yenye rangi ya zambarau ikapotea. Ilivyopotea tukaambiana na mzee wangu kwamba tutaiona tu maana haiuzwi dukani. Sasa siku hiyo nikaenda kwenye harusi hiyo tarehe 30, nikamwona mhudumu mmoja amebeba ile opena. Nikamwendea nikamuuliza, naomba opena nisome hapo. Nikaisoma nikaona ni yale yale maandishi ya ile opena yangu niliyopewa zawadi. Nilivyoichukua kuiona ni ile ya kwangu, nikamwambia basi mwanangu, sitakupa hii opena kwa sababu kwangu ni jirani, niende nyumbani nikakuletee opena ili ifanye kazi hapa ukumbini. Akaniambia hapana, acha niende nikamwambie yule aliyenipa. Nikamwambia sawa. Nikarudi kukaa kwenye benchi mimi na akina mama wenzangu. Nilivyokuwa nimekaa kwenye benchi ikachukua muda kidogo, kamuona huyu mama Erenia ambaye ni mhutumiwa mshtakiwa, akaja akaniambia, we mama Eliza, lete opena. Nikamwambia hapana, ni ya kwangu, maana nilipewa kama zawadi na imeandikwa Gilbert and Donata. Na akasema Donata ni mtoto wangu. Nikamwambia hapana. Basi akaniambia kama hutaitoa opena ni 500, lakini nitakuaibisha. Akamwambia mwanamke mwenzangu ambaye ni mtoto wa jirani yangu na ni mama wa ukoo wangu, akamwambia mama kaka, mwambie huyu mama atoe hiyo opena, ni 500 lakini nitamwaibisha. Basi hakuna aliyeongea naye, tukakaa. Baada ya muda pia kidogo kama alisaa hivi karibu, akamtuma mama moja. Huyo mama anaitwa Eveta John ambaye alikuwa kwenye kikundi cha kwaya. Siku hiyo mimi sikuenda kuimba, lakini kikundi changu kilikuwa kinaimba. Akatumwa huyo mama. Mama akaniambia, Mama Eliza, mbona mnagombana na mama Master? Nini? Nikamwambia ni opena. Opena hizi za bati. Nikamwambia hapana, ni ya tofauti, ni yangu nilipewa zawadi. Basi akaniambia basi huitoe. Nikamwambia hapana. Dakika ile yule mama akawa anarudi sasa kwenye kikundi cha kwaya, akamkutana akamwambia amekupa. Akaniambia, akamwambia sijampa. Kumbe kule kwenye kwaya ameshaapa, akasema nitakwenda kumwaibisha na kama nitampiga. Wakamwambia sasa ukienda kumwaibisha au kumpiga unaharibu sherehe. Akasema kwani sherehe ni milioni ngapi? Niko tayari kulipa. Ndio akanifuata pale nilivyokuwa, akanishika mimi nikashikilia opena yangu ilikuwa nimeshaiweka kwenye pochi, nikashikilia kisawasawa, hakuweza kunikwanjua, ananipiga tu kwenye kichwa, kwenye mabega na nikwaruza. Mwishoni amenikanyaga mguu mmoja, mmoja akainua juu. Kwa hiyo nikawa wazi, nguo zikafunuka mpaka kwenye maziwa. Kwa hiyo watoto wadogo, kwa sababu ile sherehe ilikuwa ni ya watu wote, wakawa wananiangalia na wengine wamepiga na picha. Basi nikanani wa mama wale wakamshika kwa nguvu, na jinsi lilivyokuwa mimi ni mzee, yeye ni kijana, ni mtoto wangu wa pili, akamshika kwa nguvu akamrudisha kule. Mimi nikawa sasa lile benchi kwa kuwa lilikuwa mguu mmoja ameshauinua juu, likasogea mbele, na mimi nikabinyuka pale, benchi likanipiga kiuno kwa, nikaanguka chini. Nilivyoanguka chini nimeshikilia tu. Nilivyoanguka chini nikapiga ukunga, watu wakaja wakanisaidia, wenye mapenzi mema wakamuondoa. Nikawa nimeendelea kulala pale chini. Baba mmoja anaitwa Rafael Emmanuel Kimario akaja na nguvu zake pale, akasema ondokeni. Mama wawili watatu wakasandikana yule baba, sababu nililala chini kwenye matope na mvua zinanyesha. Nikainuliwa pale, nilivyoinuliwa nikaenda, akanipeleka nyumbani. Nyumbani kwangu sio mbali, ni karibu, kaenda nyumbani. Kwa hiyo hatua iliyofuata tukawa tumemngojea ili aje asubuhi hakuja, asubuhi hakuja. Nikachukua hatua kwa sababu nilikuwa na maumivu, nikaenda hospitali. Nilipoenda hospitali nikapitia polisi, nikachukua PA3 nikaenda hospitali. Kwenda hospitali nikachukua barua polisi ya kumuita ya wito.
Lakini kwa kuwa pia roho yangu ilikuwa inasuta kwamba sitaki tuende huku mahakamani, nikawa nimemuuliza ile polisi, je, nikienda nayo kama akikubali tukiongea kule nyumbani akiisha si vyema? Akaniambia vyema. Nikavuta vuta subira subira, hakuna. Mwenyekiti wa jumuiya kanda nikamshtakia, akaenda akamwambia naomba twende tukazungumza, akamwambia aende popote, sitazungumza. Leo mimi nimetoa maelezo yangu, yeye katoa ya kwake na ushahidi mimi nikaleta, naye kaleta ushahidi wake, lakini haikusaidia kwa sababu ushahidi wangu umekuwa wa kweli, kwa sababu ni kitu tulichoonekana. Kwa hiyo leo ikatolewa hukumu, mama yule amehukumiwa kifungo cha nje miezi 6, na anakuja kufanya kazi hapa mahakamani kwa siku 3 kwa wiki. Kwa hiyo ndio mwisho, na anipe 100,000 fidia yangu. Ndio mwisho wa mambo hayo ya mahakama. Ng'ang'ania ili aje aseme yeye alipata wapi, na kama itakuwa yake nimrudishie, na singeweza kumrudishia kwa sababu ni ya kwangu. Hiyo harusi iliyofungwa 2013 sio hapa, imefungwa Tarakea. Baadaye sherehe ikaenda kufanyika Snow Cape Rongai. Halafu wale watu waliopewa opener ni wale watu waliohudhuria ile harusi na si vinginevyo.